Nilimtaja Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, Mheshimiwa Bishop Josephat Gwajima na Mheshimiwa Idi Kassim Idi ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ili niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii ya mifugo na uvuvi. Awali ya yote nianze pia na mimi kumpongeza Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega, kijana mwenzetu na uzuri namfahamu, alikuwa Youth League, ni committed person, very humble, understanding. Kwa naamini hapa wizara imepata mtu sahihi pamoja na naibu wake, kwamba tunakwenda kutekeleza hivi vitu tunavyovizungumza ambavyo tumeviona kwenye hotuba hii nzuri ya Mheshimiwa Waziri. Lakini pia hata katibu mkuu wa wizara hii Profesa, tunatarajia tuone mambo mazuri ya kisomi, ya kitaalamu na wayashushe mpaka kule chini ambapo wanatukuta sisi sasa wafugaji ambao hatujui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo watafute namna sasa kutumia elimu zao hizi nzuri waweze kumachi na sisi wanakijiji ili tuweze kwenda sambamba. Na niombe tu kudeclare interest, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mtoto wa mfugaji, nimesoma kwa kutumia mifugo hii. Kwa hiyo ni sekta muhimu ambayo kimsingi ninamwomba sana Mheshimiwa Waziri na timu yake waitazame kwa jicho la karibu, watumie nafasi ambazo wamezipewa na Mheshimiwa Rais amewaamini vizuri, na sisi tuna imani nao kubwa kuhakikisha hii wizara inakuwa na tija kwenye pato la taifa letu na hasa wananchi walioko kule vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninataka niombe kwanza nianze kwa kuzungumzia masuala machache ya jimboni kwangu yanayohusu sekta hii, halafu nitazungumza mambo ya jumla ya kitaifa. Kwenye eneo la malisho, malisho pamoja na majosho, hasa hasa majosho. Kwa kule jimboni kwangu ninashukuru nilipata miradi katika mwaka wa fedha unaoisha majosho manne katika kijiji cha Mughamo, Mangida, Minyenye na Makuro. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa hii miradi haikuweza kutekelezeka kwa sababu ya ule utaratibu wa wizara kwamba wao wanakuwa na zile fedha mpaka waone josho limetengenezwa na wakandarasi. Wakandarasi watengeneze kwa kutumia nguvu zao, halafu ndipo waje walipwe. Sasa huu utaratibu umekuwa sio mzuri. Ningekuwa na shauri utaratibu huu wangekuwa wanapeleka halmashauri, kwa sababu halmashauri tunazo kila eneo na kila halmashauri, na ni government entity ambayo ni tunaiamini inayosimamia mambo haya. Kwa hiyo fedha hizi ziende pale ili wale wakandarasi waweze kupewa wafanye kazi, kuliko kuzi-own huku juu. Utaratibu unakuwa ni mrefu, mgumu na sio rahisi kwa kufikika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe huu utaratibu urahisishwe ili nipate haya majosho manne ambayo nilikuwa nimeyapata. Lakini pia nishukuru kwa miradi ya majosho mengine manne ambayo naenda kupata kwa mwaka huu unaokuja wa fedha katika kijiji cha Mukulu, Unyampanda, Ugandi na Mugunga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni kwenye zile centers za atamizi. Ofisi ya Waziri Mkuu walikuja ambao wako, na ilikuwa ni chini ya wizara hii ya mifugo, kwamba wangetuletea senta kwa ajili ya kituo atamizi kwenye kijiji changu kimoja cha Nkwae. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaona kinachoendelea. Senta hii ingekuwa ni nzuri kwa ajili ya mafunzo kwa vijana, kwa ajili ya kurithisha mafunzo mazuri endelevu na ya kisasa kwa ajili ya kuwarithisha na wenzao wengine. Lakini sasa hii sijaona kinachoendelea. Niombe sasa wizara walichukua hili Mheshimiwa Waziri, ili nione sasa kile kituo cha ufugaji bora kifanyike, utekelezaji ufanyike, ili vijana wetu waweze kupata hii elimu, waweze kuwapa na wenzao. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini jambo lingine ni kuhusu biashara hii inayofanyika ya ng'ombe. Wafanyabiashara wengi walikuwa wanapata leseni na vibali vile vya kusafirishia mifugo kule kule wilayani na wakati mwingine mkoani. Lakini sasa hivi wizara imemiliki hili zoezi. Wafanyabiashara wanapata wizara mpaka waje wizarani.
Sasa inawapa tabu. Kwa hiyo ufanyaji wa biashara ya mifugo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo niombe sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ibadilishe huu utaratibu ambao upo hivi sasa, irudi kwenye ule utaratibu uliokuwa wa mwanzo uliokuwa unawezesha wafanyabiashara wetu wa mifugo kuaccess hizi leseni kwenye maeneo yao kuliko kuwapa tabu ya kuwafuata watendaji wetu huku Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sasa kwenye sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta za muhimu katika nchi yetu huwezi kuiondoa mifugo, huwezi kuondoa uvuvi pamoja na kilimo. Hizi ni production sectors ambazo ndo zinatakiwa ziwe sekta za msingi za uzalishaji na zitazamwe kwa jicho la karibu kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania. Huwezi kumkuta mwenyekiti, mimi nchi hii nashukuru nimeitembea kidogo, kuanzia Bukoba nimeenda mpaka Zanzibar. Katikati hapa ukipita huwezi kuacha kuona mfugo. Ukianzia Mbeya mpaka uende Arusha huwezi kuacha kuona mfugo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sikitiko langu kubwa ni kwenye eneo la ufinishing bidhaa za mifugo. Tumezipuuza. Hakuna viwanda. Hakuna kiwanda cha nyama, hakuna kiwanda cha maziwa, viko vichache. Kwanza tulikuwa na viwanda vile vya zamani, kulikuwa na Tanganyika Packers, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo leo inatumika kwenye mahubiri. Hivi kweli tunaweza tukafika kwenye pointi hii ya kuidhalilisha sekta hii ambayo inawasaidia wananchi wa Tanzania zaidi ya milioni 60 leo? Tunaacha mifugo inateseka, ngozi inatupwa. Eti leo sisi tuna export ngozi kwenda kuliwa Nigeria na Ghana. Ndio tumefilisika kwa kiwango hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe sana watendaji wa wizara hii pamoja na serikali, tuende tukamkomboe mwananchi wa Tanzania kwa kutumia hii sekta ya mifugo. Nasikitika eti leo naambiwa ni 7% sijui 5 ndio inayotokana na kwenye pato la taifa ndio inatokana na mifugo. This is joking. Huu ni hapa tunatania, hatujawa serious bado. Ninaomba sana turudi kwenye viwanda vile vilivyokuwepo vya kusindika nyama. Nakumbuka tulikula nyama ya kopo wakati huo, lakini leo hakuna nyama. Ikikaa siku mbili bucha unakuta imeharibika, ndio tunaumwa matumbo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tungekuwa tunaweza kuweka viwanda vile vya kuprocess nyama iwekwe kwenye kopo, maziwa, product za ng'ombe, za mifugo, leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti tunge add hata value, tungeongeza thamani ya mifugo yetu, tungeingiza pato kubwa la taifa kwa kupitia mifugo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana, hata Singida tulikuwa tuna kiwanda cha kusindika nyama ya ng'ombe. Leo hii ninaomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kusimama, Mheshimiwa Waziri, uniambie kiwanda cha ng'ombe Singida status yako ikoje? Naomba kirudi hiki kiwanda. Sisi tunafuga, tuna ng'ombe wa kutosha. Central Zone hii kwa ujumla wake tuna mifugo ya kutosha. Shinyanga wapi? Tuweke kiwanda Singida pale cha ng'ombe na mbuzi ili tuweze kuinua kipato chetu cha taifa letu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine ni la muhimu sana ni eneo la malisho ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo ambalo hatujaitendea haki kabisa sekta hii ya mifugo ni eneo la malisho. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache kuwadhalilisha wafugaji wetu, kwa kuwa tumeshaona wananchi wetu wengi ni wafugaji, na sisi tupo kwenye kutengeneza sera, tuko kwenye kutengeneza mifumo. Tuwatengenezee utaratibu mzuri wa malisho, tuwatengenezee hivi majani haya ambayo tumesema ya malisho ya mifugo yetu, tuyapeleke mashamba darasa kwenye kila kijiji, kwenye kila kata. Kwa nini myaache huku Dar es Salaam au Dodoma? Wafugaji hawako Dar es Salaam, wafugaji na wakulima wako vijijini. Tuwafuate waliko, tuwapelekee hii huduma, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hizi suti tuzipeleke kule vijijini ili tukaishi maisha wanaoishi wenzetu kule chini kwenye grassroots. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutawatendea haki wakulima wetu, wataacha kumangamanga kutafuta malisho huku na kule. Kila siku tunaona migogoro ya wakulima na wafugaji haitaisha kama hatujaweza kuwapa wakulima wafugaji wetu malisho huko kwenye maeneo yao. Yale maeneo ambayo waziri mlipima maeneo, mmerasimisha maeneo vizuri kule.
Asante sana Mheshimiwa Abeid Ramadhan.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mambo mengi hapa nitayawasilisha mengine kwa maandishi, lakini niombe sana sana haya ambayo nimeyazungumza yafanyiwe kazi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abeid Ramadhani.
Naomba niunge mkono hoja.